Ni Jumanne ambayo Boxing Day, na tumekuja kufungua zawadi kwa mchambuzi wa soka ambaye atatufungulia mazawadi mengi sana kutokana na madini yake ambayo atatupatia leo. Sisi ni Mashishi TV tunakuletea yale ambayo yaliyokuwa bora kabisa. Tukazungumze na mchambuzi wa soka Dominick Salamba, tuko naye hapa Costa TV pamoja na Mashishi TV. Dominic, heshima.
Salama za kwako? Za sikukuu. Zawadi ziko wapi?
Zawadi zimefungua kwako.
Karibu.
Tunaangazia mengi sana ya kimichezo, lakini kubwa zaidi tetesi za usajili sasa hivi zimezidi kupamba moto. Ukiangalia Msuva tayari ameshapewa kule kandarasi za kwamba wameachana naye, lakini Ally Kamwe pamoja na watu wengine wanagusia kwamba Msuva atatua Young African. Kwako hilo unaliona lipo sahihi kwa Young African?
Nafikiri kama ataweza kutua, unajua ni kipindi ambacho ni cha biashara, ni kipindi cha tetesi, kwa hiyo ndio wakati wake kuweza kuona watu wakijaribu kuhusisha wachezaji mbalimbali na timu mbalimbali. Kwa upande wa Msuva, kama ikitokea kweli akaweza kutoka kwenye klabu ya Yanga itakuwa ni faida. Kwa nini itakuwa ni faida? Kwa sababu kwanza ni mzawa. Kama ni mzawa, maana yake anarudi nyumbani na kutokwenda kudisturb, kuathiri pengine idadi ya wachezaji wa kigeni, kwa sababu wachezaji wa kigeni wana gharama kubwa, sio tu ile fee ya kuweza kuwasajili, lakini kuna working permit ya ndani, kuna vibali vingine mbalimbali na vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa vinawakosti. Kwa unapokutana na nyota ambaye yupo kwenye national team ya taifa, kwa maana anacheza, lakini pia anarudi nyumbani na experience yake, maana yake anakwenda kukava ile nafasi ya ndani na hata usajili wake unakuwa hauna changamoto kubwa. Kwa hiyo kama ikitokea itakuwa ni sahihi, na hasa ukizingatia kwenye klabu ya Yanga bado imekuwa na shida kwenye wings, hawana winga ambaye anaweza kuendana na kasi na hasa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini kubwa zaidi, timu ya Msuva haikushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama atafanikiwa kuingia, maana yake atakwenda kuiongezea Yanga kitu hasa kwenye michuano ya kimataifa ambayo ndio wanapambana. Kwa upande wa ndani, ukiangalia kikosi chao, hata kama hawataamua kufanya usajili, bado wanaweza kukompiti na kuweza kutetea ubingwa wao, kwa sababu nyota ambao wako nao wanaweza kupambana na timu nyingine na wakachukua ubingwa. Lakini changamoto walionayo ni kwenye michuano ya kimataifa ambayo wamebakisha mechi mbili ambazo zitakwenda kuamua hatima yao ya kuweza kuingia kwenye hatua ya robo finali ambazo zitakwenda kuchezwa mwakani mwezi wa pili na mwezi wa tatu.
Kiwango cha Simon Msuva unaona anamweka nani benchi ya klabu ya Young African, kwa sababu tunaona kuna wachezaji hodari sana.
Msuva ni mchezaji mkubwa, amecheza timu kubwa na ana experience. Yaani uzoefu wake tu akija Yanga anaweza kawasaidia. Lakini kitu kingine, mchezaji ambaye anaweza kucheza zaidi ya nafasi moja. Kuna wakati unaweza kukamtumia kutokea pembeni akaweza kupa kitu, kuna wakati unaweza kumtumia kama mshambuliaji na bado akupa kitu. Na kuna wakati hata kwa national team anatokea katikati, wakati mwingine anatokea pembeni. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akacheza namba zote za mbele, kwa maana namba 9, akacheza namba 10, akacheza 11, akacheza na namba 7. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama huyo inakwenda kumpa mwalimu kuwa na uwanja mpana wa kuweza kuandaa kikosi. Kwa hiyo naamini kwamba kama atafika Yanga na kuweza kusajiliwa, hatakosa nafasi ya kucheza kutokana na uzoefu alionao, lakini pia na uwezo wake wa kucheza namba zaidi ya moja.
Baada ya hilo tetesi hizo tukapitia na wadau wa soka mbalimbali kwa mtaani ambao ni mashabiki wa klabu ya Yanga, wakawa wanasema kwamba sasa hivi Msuva umri umeenda, Msuva hana kile kiwango ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia kama cha zamani. Unahisi wako sahihi kwa upande wao?
Ni tabia ya mashabiki wa Tanzania kuweza kuzehesha wachezaji. Sifikiri kwamba kama ameweza kufikia umri wa Saido haulingani na umri wa Msuva, lakini bado Saido ameendelea kuwa miongoni mwa wachezaji nyota kwenye klabu ya Simba, anacheza vizuri, ana kiwango bora kuliko wachezaji wengi vijana ambao tuko nao. Ukimwangalia hata Boko kwenye klabu ya Simba anaweza kutoa kitu ambacho wachezaji wengi ambao wana umri wa chini hawezi kukupatia. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao wana umri mkubwa. Kikubwa tu ni namna ya kuweza kumaintain kiwango ulichonacho. Msuva bado ana uwezo wa kucheza misimu miwili mitatu mbele na bado akaweza kutoa input nyingi tu kwenye klabu. Ukiangalia leo hii watu kama kina Kevin Yondani bado wapo kwenye ligi, watu kama wakina Juma Nyoso wapo kwenye ligi, watu kama kina Jacob Masawe wapo kwenye ligi. Kuna wachezaji wengi ambao wana umri mkubwa lakini bado wanafanya vizuri kwa sababu wameweza kumaintain viwango vyao. Kwa hiyo siamini kwamba akija kwenye timu ya Yanga hawezi kuperform kwa sababu ya umri. Umri wake sio mkubwa kiasi cha kumfanya ashindwe kutoa kitu kama atasajiliwa kwenye klabu ya Yanga.
Na Moses Phiri pia wa klabu ya Simba, lakini naye watu wanamgusia kwamba anaenda kusajiliwa na klabu ya Young African. Moses Phiri ambaye kabla majeraha msimu wa mwaka jana alikiwasha kweli kweli, alikuwa anafanya vizuri, lakini sasa hivi baada ya kurudi kwenye majeraha, mechi mara amepangwa kipindi cha pili dakika kadhaa, lakini pia kila akipangwa unaona anafanya kitu. Unahisi klabu ya Yanga kama wakimsajili itakuwa msaada kwao?
Kwa aina ya soka analocheza, ujue Phil sio tu mshambuliaji ambaye yupo kwa ajili ya kufunga, ni mshambuliaji ambao kuna wakati anaweza kupatia timu, kwa maana akaja chini akacheza akaiunganisha timu, ana uwezo, ana ball control nzuri, ana dribbling nzuri, lakini pia ana uwezo kutokea pembeni, ana uwezo wa kupiga. Kwa hiyo ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanacheza soka la kisasa, sio mtu ambaye anasubiri wakati wote mpira uweze kumfikia, lakini kubwa ni target yake kwenye goli. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ukimpa nafasi tatu lazima aweze kuzitumia mbili. Kwa kile ambacho anacho huwezi kulinganisha na washambuliaji wa Yanga ambao wako nao sasa, kwa maana ukimzungumzia Musonda pamoja na Mzize. Kwa hiyo kama atafika kwenye klabu ya Yanga, maana yake watakuwa wamepata mtu ambaye atakwenda kuziba changamoto ambayo alikuwa nayo, ingawaje ukiangalia tayari acheza kwenye klabu ya Simba kwenye hatua ya makundi yupo, kwa hiyo hawezi kwenda kutumika kwenye michuano hii ya klabu bingwa mpaka msimu mwingine. Kwa hiyo kama malengo ni kumsajili na kwenda kumtumia katika msimu ujao, fine, lakini kama kwa msimu huu maana yake itakuwa bado hawajaweza kusolve tatizo la kimataifa. Lakini kwa maana uwezo wake, no doubt ni miongoni mwa washambuliaji wazuri ambao kama walipata nafasi itakuwa ni turufu Yanga ya msimu ujao kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa atakwenda kuweka benchi Mzize pamoja na Musonda kama akifanikiwa.
Definitely kwa uwezo alionao huwezi kumcompare Phil ukamcompare na Mzize pamoja na Musonda. Kwa sasa ana uwezo bora, ana utulivu, lakini pia ana control yake ni nzuri, lakini anaweza kuchezesha timu akatokea ndani kama namba 10, akawa namba 9, akatokea kushoto, akatokea kulia, bado anaweza kupa kitu kwenye timu. Na ukiangalia Yanga wana viungo wengi ambao wanapenda kucheza, unamzungumzia Pacome, Aziz pamoja na Max. Kwa hiyo akaenda kuungana nao atakwenda kutoa kompeni msaada mkubwa kwa klabu ya Yanga hasa kwenye eneo la ushambuliaji.
Tuje kwa katika Msimbazi kule.